Bismillahi rahmani rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masiku haya tunaishi katika kumbukizi ya kifo cha miongoni mwa wanawake wanne bora katika huu ulimwengu. Na mwanamke huyo si mwingine isipokuwa ni Nana Khadija ridwanullahi taala alaiha. Bibi Khadija, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, siku ya leo ndiyo inasadifiana, inaoana na ile siku ambayo ndi siku aliiaga hii dunia. Katika muda mchache huu tunataka tujikumbushe mawili matatu kuhusiana na shakhsia hii Bibi Khadija binti Khuwailid. Tunaporejea katika historia, tunakuta ya kwamba katika vipenzi mno wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye mapenzi hayo hayakuwa tu ni kwa sababu ya kwamba alikuwa ni mke wake, la, isipokuwa ni kutokana na mchango ambao aliweza kuutekeleza kuelekea Uislamu. Akapata mapenzi ambayo yalikuwa hayana kifani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mama Khadija huyu ni kutokana na kwamba alikitoa kila kilichokuwa chake kwa sababu tu ya Uislamu. Na kwa hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtunuku kwamba kuwa ni katika wale wamama bora toka kuwahi kuumbwa huu ulimwengu, hakuwahi kupatikana wanawake bora isipokuwa ni hawa wanne. Bora kwa maana ya ule ubora wa hali ya juu wa viwango vyote vya juu. Ikiwa Bibi Khadija, ikiwa kuna Maryam, kukiwa kuna Fatimatu Zahra alayha salam, na hal kadhalika mke wa Firaun Asia. Hawa ndio viumbe bora katika wanawake. Unadhani kwa nini aliipata hii sifa? Tizama Nana Aisha, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu anaeleza ile hali ya kina mama ambayo wamama wengi huwa wanakuwa nayo, hali ya wivu ambao alikuwa nao kumwelekea Bibi Khadija. Baada ya kuwa Bibi Khadija tena kashaondoka katika huu ulimwengu, bado Nana Aisha alikuwa akimwonea wivu Bibi Khadija. Kwa nini? Kwa sababu Bibi Khadija aliukosha moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kiasi kwamba haikuweza kupita siku Bwana Mtume hakuweza akasahau kumkumbuka Bibi Khadija, bali kila wakati alikuwa akimkumbuka Bibi Khadija. Asimulia Nana Aisha akisema ya kwamba siku moja alimweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ilikuwa ni ada, ni mazoea ya Bwana Mtume, ikifika ile siku ya kumbukizi ya kifo cha Bibi Khadija, basi alikuwa akichinja wanyama kadhaa, kisha ile mboga kitowe kile akikigawa kwa wale ambao walikuwa ni watu wa karibu wa Bibi Khadija, manake marafiki wa Bibi Khadija enzi za uhai wake, wale wamama ambao walikuwa karibu na Khadija, basi Mtume alikuwa akiwagaia kitoweo kile na daima akiwa anamtaja. Hili likawa la mkwaza Nana Aisha, akamwambia, wewe Mtume una nini wewe? Tayari Mwenyezi Mungu ashakupa mwanamke aliyekuwa bora, kwa sababu Bibi Aisha alikuwa akijisifu kwamba yeye alikuwa ni mzuri na akijieleza kwamba amemwoa ni binti mchanga. Sasa vipi amkumbuke mwanamke ambaye alikuwa kwanza ni ajuza? Maneno aliyotumia Bibi Aisha ni wivu wa kina mama aliudhihirisha katika maneno yake yale. Haya yamepokelewa katika vitabu vingi vya historia, vitabu kem kem. Lakini majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yalikuwaje kumwelekea Bibi Aisha? Alimwambia kwamba fawallahi ma badalani Allahu khairan minha. Aha, fahamu ewe Aisha ya kwamba hakuwahi Mwenyezi Mungu kunibadilishia mwanamke au kunipa mwanamke bora zaidi ya Bibi Khadija. Sikuwahi kuoa mwanamke bora zaidi yake. Kisha akaanza kutaja sifa zake baada ya hapo kwamba yeye ndio aliniliwaza mimi pale ambapo watu walikuwa wamenitenga. Yeye ndio aliyetoa mali zake zote pale ambapo watu walipokuwa wamezuia kila kitu, wameniwekea kila aina ya vikwazo vya kiuchumi. Bibi Khadija alifahamika zama zake kwamba alikuwa ni tajiri wa zama zake, lakini mali yake yote aliitoa, ikafika wakati wanakula nyasi na mizizi ya miti katika ile shamba la kina Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuwa wametengwa. Ilikuwa ni hali ambayo inaelezea ile ikhlas ya Bibi Khadija. Ndiyo mwanamke wa kwanza, si tu mwanamke wa kwanza, tuseme ndiye mtu wa kwanza kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika wanaume na wanawake, yeye ndiyo wa kwanza. Kwa hiyo tukisikia zile sifa za kileo, the first lady, basi uhalisia wake mambo kama haya au sifa hii, jina hili litokana na Mama Khadija. Hakuwahi kupatikana kama huyo. Ndio maana Bwana Mtume alikuwa akimwenzi. Ni mengi sana ya kumwongelea Bibi Khadija, na hizi dakika kadhaa haziwezi kumfikisha uhalisia wa Bibi Khadija kwa watu. Tutosheke tu ya kwamba tunaishi katika masiku matukufu haya ya kumwenzi Bibi Khadija, na Uislamu huu tuliokuwa nayo leo hii, mchango wake mkubwa ulikuwa ni mali za mwanamama huyu. Hivyo ni sunna siku kama hizi, miongoni mwa sunna ambazo alikuwa zikitekeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba alikuwa akichinja na kugawa mboga. Basi kipindi hichi na sisi tunapaswa kumwenzi Bibi Khadija kwa kufanya yale ambayo alikuwa akiyatekeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuchinje, tugawe mboga zile, hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tugawe vitoweo vile kwa watu wasiojiweza, tugawe kwa mayatima, tufuturishe watu kwa kumwenzi Bibi Khadija salawatullahi rabbi wasalamuhu alaiha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.